Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea baadhi ya habari za kiburudani, na leo tuna story kama mbili tatu tu, sio nyingi sana. Na moja ya story ambayo tunayo ya kwanza bwana ni Rayvanny ameachia nyimbo nyingine ya Shake akiwa na Dream Doll, msanii kutoka Marekani. Kwanza tumpongeze sana Rayvanny kwa sababu hawa ni wasanii ambao sio rahisi sana kuwapata wasanii wa Kimarekani. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri kwa Rayvanny kwa sababu unapofanya kazi na msanii wa Kimarekani au msanii wa nje ya nchi, huwa ni sehemu ya kufungua milango kwako wewe. Kwa sababu Rayvanny tunajua amefanya hatua kubwa sana akiwa nje, alifanya hatua Marekani, kana kafanya hatua Uingereza, kafanya hatua India. Tuna uhakika kabisa, tuna uhakika kuna ngoma nyingi zinakuja ambazo unaweza collab. I think hii ni collab ya kwanza ya Rayvanny na msanii kutoka nchini Marekani. Hii ni collab yake ya kwanza kwenye historia ya maisha yake. Kwa hiyo Dream Doll, mwanadada ambaye sio kwamba ni mkubwa kihivo, lakini ana uwezo wa kufungua milango kwa Rayvanny kwa Marekani. Kwa sababu gani nasema hivi? Mziki unahitaji promo, na katika kitu ambacho mimi nasemaga Rayvanny sisemi kama anafeli, anajua kufanya promo, ila anahitajika kuongeza nguvu. Anahitajika kuongeza nguvu kwenye upande wa promo. Ukifanya kazi kwa mfano na msanii kutoka Marekani, kuna haja ya promo kuifanyia hata kule kule Marekani. Baadhi ya blogs, page za udaku kubwa Marekani, kwa madancers kucheza challenge wakubwa kutoka Marekani. Na uhakika kabisa Rayvanny akiongeza nguvu itakuwa mbali sana. Kama unataka wimbo wako uende zaidi, mbali zaidi, lazima ujitahidi kwenye kufanya promo. Tuchukuliege mfano tu kwa Diamond. Angalia huu wimbo wake wa Komasava. Katengeneza klipu ngapi kwa ajili ya kufanya promo? Mara yuko jikoni, mara yuko na Mose Iyobo, mara si yuko wapi. Yaani yeye mwenyewe anajitoa kufanya promo wimbo wake kwa sababu anajua hizo challenge kuna watu watazichukua. Angalia style hizo za kucheza cheza hivi. Madensa karibia wote duniani sasa wanacheza kwa sababu alianzisha yeye. Kwa hiyo hapo wasanii tujitahidi kwenye kufanya promo. Mimi nasemaga kitu moja, mwisho kwenye haya maisha, kama huwezi kubuni kitu chako, basi iga cha mwenzio kizuri. Hiyo ni system ya maisha dunia nzima. Huwezi kubuni kitu chako kizuri, basi iga. Basi wasanii wetu tuige kwenye promo. Hapo ni biashara unaitangaza. Kama ukitangaza biashara yako ukauza kwenye digital platform, ukauza kila kona, wimbo wako ukasikilizwa kila sehemu, faida unapata wewe. Kwa hiyo kiukweli Rayvanny hii ya Shake Shake ukiwa na Dream Doll tunahitaji kuifanyia promo kwa madensa wakubwa ambao wanafollow. Unajua tusi criticize watu. Kuna madensa wana nguvu. Msanii anaweza akawa na nguvu, lakini kuna watu, kuna kundi kubwa la watu linafuatilia madensa, linafuatilia page mbalimbali za burudani. Kwa hiyo ukijitahidi kwenye kufanya promo kwenye madensa, madensa wakaishika nyimbo yako wakawa wanaifanyia challenge, lazima itaenda tu. Na hakuna mtandao mzuri kwenye kufanya challenge na kunyanyua nyimbo za wasanii kama TikTok. Ukiwapata watu wa TikTok wenye nguvu, wewe umeenda. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hii mitandao tuitumiage vizuri sana wasanii wetu. Kwa hiyo Rayvanny umeachia Mia Moro, which is mimi na uhakika even hata Rayvanny wewe uliona hii nyimbo ya kawaida ndio maana ukaipandishia nyimbo nyingine. Nina uhakika wewe mwenyewe haukuipa sana nguvu wimbo wa Mia Moro, na ndio maana ukaamua kuipandishia na Shake Shake. Siku sita tu hata promo ya wimbo wako hujaifanya vizuri. Mimi sikatai kwenye kutoa nyimbo nyingi, kwa sababu faida ya kutoa nyimbo nyingi sasa hivi ni biashara kwenye digital platform, kwenye nini. Kwa unapotoa ngoma nyingi ndio the way utakavyokuwa unaingiza pesa kwenye mitandao ya kwenye digital platform za kuuza nyimbo, kwenye Boomplay, Spotify, Audiomack, Deezer, wapi, kila kona. Unapotoa nyimbo nyingi, zile streaming nyingi zinakufanya uingize pesa nyingi. Hiyo ni faida ya kuachia nyimbo nyingi. Kwa Rayvanny siwezi kumlaumu eti anaachia nyimbo kila wakati. Aachie nyimbo anavyotaka. Tunachotaka awe na uwezo wa kupromote nyimbo zake. Promote nyimbo bro. Tutashangaa sana umeachia Mi Amor, halafu tena umeachia Shake Shake. Baada ya siku 3 4 5 unaachia nyimbo nyingine unaipandishia hii nyimbo. Kwa mfano sasa hivi watu wana concentrate na Shake Shake, Mi Amor wanaisa, which is imeenda siku 6 ina viewers milioni 1. Sio mbaya ya, I mean YouTube. Sio mbaya. Kwa kiukweli tutafute namna ya kufanya promo kwenye nyimbo zetu. Hongera sana Rayvanny kwa sababu hii ni njia nzuri sana. Watu wengi wataka kuambia, nimeona watu mitandaoni, nyimbo ya kawaida.
Nyimbo ya kawaida, msanii mdogo. Unajua kwenye kupiga hatua kwenye maisha, tukubali mziki wetu uko chini sana duniani. Tukisha kubali mziki wetu uko chini duniani, tuanze kutafuta strategy za kufanya mziki uwe mkubwa. Kama mziki wetu uko chini na sisi tunakubali kama mashabiki, even hata wasanii wanakubali, sisi mziki wetu duniani uko chini, tutatengeneza strategy gani tuupandishe mziki wetu? Mziki wetu kuwa chini inamaanisha kwamba bado huaminiki duniani. Wasanii wakubwa bado hawajauamini mziki. Kwamba nikafanye nyimbo na msanii kutoka Tanzania. Anauliza kwanza, Tanzania kuna mziki gani? Anaomba Bongo Flava. Bongo Flava mbona siijui? You understand? Unajua wenzetu wakiwa nje kule Marekani wanaamini mziki wa Afrika ni, yani wanaamini Afrika ni Afrika Kusini na Nigeria. Ndio nchi zenye nguvu ya. Anakwambia Afrika, South Africa, unaelewa? Ukimwambia Afrika anaamini kuna Nigeria na South Africa, nchi kubwa. So hata wao wanaposikia mtu anatoka Afrika wanaamini huu ni Afrobeats au Amapiano. Kwa hiyo ukija kumtajia Bongo Flava ni kitu kipya kabisa. Kama ni kitu kipya, wewe unatakiwa kumshawishi. Unatumia nguvu gani kumshawishi msanii wa Kimarekani umfanyie kolabo? Na ndio maana wasanii wakubwa kama kina Diamond walitumia njia ya Universal na Sony. Kwa sababu Diamond alikuwa yuko chini ya Universal, ilikuwa ni rahisi Universal wao kumtafutia Diamond link na wasanii wakubwa kwa sababu ni biashara yao. Lakini ukienda msanii haupo under hizi lebo kubwa na kampuni kubwa za kimziki, kwa maana kwamba utatumia nguvu sana kumshawishi msanii akubali ufanye naye collab. Sasa ili kutengeneza strategy za kupeleka mziki wetu mbele, lazima tuanze na wasanii wa chini. Leo hii huwezi kuniambia Rayvanny avuke vovu akaenda kumtafuta Chris Brown au Justin Bieber, bwana nikushirikishe kwenye wimbo wangu. Bado mziki wetu hawajauamini sana. Kwa hiyo nyie ambao mnasema msanii wa kawaida, kwanza mnakosea. Ni ngumu sana kufika juu kama tutataka tuanze na wasanii wakubwa. Lazima tuanze na wasanii wa average kwanza, ndio tuanze kupandisha mziki wetu. Kwa hii ni hatua moja kwa Rayvanny. Naamini kutakuwa na hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Mimi sinaga doubt kabisa na msanii ambaye anafanya wimbo na msanii kutoka nje ya Tanzania. Sina doubt, hasa hasa kutoka magharibi. Mimi ni Marekani. Sina doubt kabisa yani. Kwa sababu najua wale ndio top kimziki duniani. Top kimziki duniani. Yaani wewe inawezekana msanii humsikii kabisa Tanzania, lakini anavyotengeneza pesa kutoka kule Marekani, wewe mwenyewe utapigwa na butwa. Wale wenzetu mziki wao washatengeneza kila njia. Yaani wao hawahitaji kusema mziki wetu bado unahitaji kitu fulani, kule washavuka. Wao ni msanii, una talent, yes, toa wimbo. Bas, una talent, ingia kwenye mziki. Wameshafika level hiyo. Kwa kiukweli Dream Doll nahisi watu wanaofuatilia mziki wanamfahamu. Sio msanii ambaye unataniambia mimi hajulikani, utakuwa muongo. Ni msanii ambaye anafahamika kwa wafuatilia mziki. Ni msanii ambaye anafahamika kwa watu wanaofuatilia mziki duniani. Kwa hiyo kwa kweli Rayvanny kufanya naye collab ni hatua nzuri kwa mziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia ni hatua nzuri kwa msanii husika ambaye ni Rayvanny. Lakini pia ni hatua nzuri kwake yeye kwa sababu Wamarekani wanajua sasa hivi mziki wote kutoka Afrika upo kwenye market. Kwa sababu Afrobeat imetubeba, kwa sababu Amapiano inatubeba. Kwa hiyo msanii kutoka nje ya Afrika akisikia kuna msanii anatoka Afrika, anaamini kabisa sasa hivi dunia nzima inafuatilia mziki kutoka Afrika. You never know, baada ya miaka miwili unaweza kushangaa Bongo Flava ndo kama mziki namba 1 duniani. Sasa Dream Doll akatae bahati kama hii, kwa hiyo ni ngumu. Kwa hata wao pia ukimwambia anatoka Afrika nataka kufanya nao collab, kwanza anasema Afrika unajua sasa hivi na nguvu. Na ni ndio kweli, duniani kote mziki kutoka Afrika ndio wenye nguvu. Afrobeat na Amapiano ndio zina nguvu duniani. Kwa hiyo even hata Dream Doll asingeweza kukataa kufanya collab na Rayvanny kwa sababu anajua mziki wa Afrika sasa hivi ndio upo kwenye soko duniani. Kwa kweli shauri sana kwa Rayvanny, hii ni hatua nzuri. Achana na mtu anayekuambia msanii wa kawaida. Kama ni msanii wa kawaida, nenda kamtafuta na wewe fanya naye collab. Kafanya naye collab, ndio utajua msala wake. Tunataka wasanii wetu waende international. Wataandaje international bila kutengeneza strategies? Kwa kiukweli hii ni hatua nzuri sana kwa Vanny Boy. Mtu akisema wimbo wa kawaida, msanii wa kawaida, hizo ni chuki zake tu, lakini mimi najua ni hatua nzuri sana kwako wewe kwa ajili ya kupeleka mziki wako nje zaidi. Tunahitaji tuanze kutengeneza njia za kwenda kimataifa. Tunaanzaje kutengeneza njia? Lazima tuanze kufanya kazi na wasanii wa average. Tutengeneze kwanza uaminifu na sisi tupate confidence.
Tukishapata confidence tutakuwa na uwezo wa kuwa face wasanii wakubwa, kwa sababu wataona tuna hatua tunafanya. Unaelewa eh? Even hata Maluma alikuwa ni njia nzuri sana kwa Rayvanny. Collab na Maluma ilikuwa inamfungulia sana Rayvanny njia kimataifa. Kwa hiyo kweli Maluma pia amemsaidia Rayvanny kwenye kupiga hatua kimataifa. Kwa hiyo kwa my brother Vanny Boy, hongera sana. Shake Shake ni wimbo ambao utafanya vizuri kama utaufanyia promo. Hakunaga wimbo mbaya. Biashara ni makelele. Yaani wewe waaminishe watu wimbo wako ni bora. Bwana ujiamini? Wape watu uhakika kwamba yo, mimi wimbo wangu ni bora. Mziki wangu ni bora. Fanya promo, piga kelele. Wimbo utakuwa mzuri kama utaufanyia kelele kweli. Kwa kazi ni kwako kwenye kufanya promo kwenye biashara yako. Ukifanya promo kwenye biashara yako, mziki wako utakuwa mkubwa. Mimi najua umewekeza nguvu, hela na kila kitu kufanya collab na Dundol. Sasa haiwezekani uwekeze nguvu, muda wako, pesa zako kufanya collab na Dundol, halafu wewe uje uchukulie mziki wako poa tu. Wewe utakuwa na matatizo. Uwekezaji wako leo uweka kufanya hii collab, wekeza kwenye promo sasa. Sababu mimi najuaga wasanii wimbo ukiwa studio waga ni hit. Yaani ukikutana na wasanii wako studio, ikipigwa ngoma studio, ah baba, hii ngoma hiti. Ila shida inakuja inapotoka, mapokezi ya nyie mashabiki yakoje?